Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Na wasalimu wote katika jina Yesu Kristo. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Happy New Year. Muko salama? Asante. Nami niko salama. Naitwa Esther Kamotho. Nimeokoka. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimetoka kanisa la PCEA Sigona Parish, pahali na hudumu kama student minister, na ninashukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo amenipea ili tuweze kushiriki pamoja na kudumu pamoja kupitia kwa session na mchungaji wetu Reverend Miriam ambaye ni rafiki yangu, alikuwa mchungaji wangu huko PCEA Nairobi West, na tumeendelea kuwa marafiki na kuhudumu pamoja. Asante kwa kila mmoja wetu kufika pahali hapa na ili tuweze kusikia neno la Mungu pamoja. Amen. Ya, Esther nimeolewa na David Kamotho, mimi ni mama watoto watatu na ninashukuru Mungu kwa wakati huu ambao ametufanya tuweze kuhudumu pamoja. Pia ningetaka kuwakumbusha kwamba mitihani ilitoka, si ndio ya KCSE? Si mitihani imetoka? Na sasa uko na mjukuu, uko na mtoto wako, uko na mtoto wa dada yako, uko na mjukuu wa dada yako, na tutaitikia matokeo jinsi ilivyo, na tutasaidia hao watoto tuwaongoze waweze kuchukua courses, si ndio? Tusiwaachilie tu, wengine wanajifugia tu kwa nyumba. Alipata hata A, Ama alipata B, ama alipata D, yeyote yenye alipata hiyo ndio ako nayo. Na saa zingine wanajifugia kwa nyumba, hata akiwa na grade mzuri anasema hajui ajaze nini, hajui atake nini. Sisi tutaongeresha, si ndio? Kama wewe nyanya yake, kama mama huyo mtoto, kama baba ama guka wa huyo mtoto, tuweze kutembea na wao. Na pia nataka kuchukua nafasi hii niwaalike. Wakati siko huko PCEA Sigona na kuaga Presbyterian University, huwa nafundisha huko na niko na mwanafunzi mzuri sana hapo. Huyo mwanafunzi ni mwanafunzi mzuri sana. Anaitwa Rufus. Na alikuwa anasema yeye ana perform vizuri. Na ni ukweli, si uongo. Hiyo mtaangalia. No, hiyo anafanya vizuri. He is a good student, a good performer, na tunashukuru Mungu. Na hiyo university, msione Rufus, Elder Rufus na wengine mseme ni theology peke yake. Hatuwaambii watoto mlete wasome theology. Kama hawana mwito wasikuje theology. Huko kuna nursing, kuna education, kuna hospitality, Kuna occupational therapy, kuna communication, kuna computer, kuna courses mingi, na kuna TVET. TVET tunachukua watoto wote, hata yule alikuwa na D minor, tutamuonyesha pahali ataanza na certificate. Are we together? Ukikuja, ukuje na barua ya mchungaji kuonyesha ya kwamba huyu mtoto ni wa Presbyterian, ni Mpresbyterian. Akikuja na hiyo barua kwa tuition atapewa discount ya 20%. 20%. Kwa hivyo hiyo university ni yako na ni yangu. Tena hiyo university, it is a faith-based university and it is chartered. Wengine wanasema haina charter, iko na charter. It is recognized. Na inalea mtoto si akili peke yake, hata kumlea kiroho. Tunakuaga na compulsory chapel na kuna activities mingi za Christian Union. Kwa hivyo ni pahali atakuwa na atakuwa. Wajua tunaogopa tukiachilia watoto huko. Huko kwetu tunawafuatilia. Hata wale wamechukua manyumba huko nje, tuko na chaplain, tuko na dean of students, wanaangalia na wanawatembelea huko kuensure ya kwamba to maintain the values of the university. Kwa hivyo usiende kusuguka, come to Presbyterian University, mtatupata huko na tutawakaribisha na tutaelekeza watoto kama watoto wetu. Amen. Mungu abariki. Wacha nitoke hapo. Haleluya. Leo nilitumwa na Mungu na nikaambiwa nikuje tuongee mambo ya a call to covenant renewal, mwito wa kufanya agano letu upya. Ile agano ulifanya na Mungu, leo ni siku ambayo tunafanya mwito. Unaambiwa ni mwito tena ufanye hiyo agano upya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakati huu tunapojitayarisha kwa ajili ya covenant renewal tarehe 25, tunataka kuangalia jinsi ambavyo tutaweza kufanya agano yetu na Mungu upya. Bwana Yesu apewe sifa. Tutafanya hiyo agano upya aje? Na huwezi fanya agano upya na mwenye unaona hakuelekezi vyema. Na ndiposa wakati tulikuwa ibada ya kwanza nilisema nataka kuwapatia kakazi kidogo. Wale tuko hapa na kila mmoja wetu, hakuna mtu hana rafiki. Uko na rafiki? Uko na rafiki. Sio lazima akuwe ni mke wako ama mume wako ama mtoto wako. Wajua anaweza hata kuwa ni mtu tu mlipatana na mkafunguliania roho. Wakati uko na shida ako hapo, wakati uko na furaha huwezi kosa kumuita, wakati uko na sherehe ako hapo mnasherehekea, wakati wa huyo ndio rafiki. Bwana Yesu apewe sifa. Uko na huyo rafiki. Nataka kukuuliza swali, hii mwaka hebu angalia, chukua rafiki moja, sitaki uchukue wawili. It's a small exercise, nataka tuanze nayo ndio tuweze kuelewa ile fundisho tuko nayo siku ya leo. A small exercise. Mimi nataka kukuuliza, hebu angalia huyo rafiki. Unafikiria aje? Mtaendelesha, mtapelekana hii mwaka? Unamuona aje? Mtwaranĩte atia? Mtwaranĩte atia? Huwezi fanya upya agano yako na yeye kama hamjapelekana poa. Kama hujapelekana poa, kuna wengine unaamua kupiga marufuku. Hiyo ni ukweli. Kana gutire? Kũrĩ amwe tuga rĩu mwaka ũyũ ke tutigane. Si ndio? Unaona huyo mtu anakuvuruta nyuma. Huyo mtu anakutoa kwa wema wa Mungu. Lakini kuna yule ametembea na wewe. Unasema mwaka mpya tutaendelea na hii safari. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo ya kufanya agano yetu upya na Mungu. Huwezi fanya agano mpya na Mungu kama hajakuwa rafiki yako. Haleluya. Na itabidi ufanye jambo moja. Uanze kutafakari. Utafakari umetoka wapi? Mungu amekutendea yapi? Na diposa hata kama hatukusoma hii sura ya 24 mstari wa kwanza hadi wa 13, wakati Yoshua alipeleka wana wa Israeli hapo Shekemu. Bereni Shekemu alikuwa anawapeleka hapo ndio wajipange venye watapigana na adui, venye watafanya masherehe tofauti tofauti. Lakini wakati huu Yoshua amezeeka na anataka, amekaribia kifo, na kaona ya kwamba ni vizuri akusanye wana wa Israeli ndio waweze kufanya agano yao upya tena. Na diposa akawakutanisha. Na kutoka mstari wa kwanza hadi 13 ndio tufike pahali tumeanzia kusoma, anawaambia yule Mungu ambaye amekuwa pamoja na wao. Who is this God? Huu Mungu amekuwa aje kwa wao? Na hapo hiyo mistari yote inaongea venye Mungu ametembea na wana wa Israeli kutoka Misri, zile vita ambazo amewapigania, venye amekuwa mwaminifu, venye hata Balak Alikuwa ameita Balaam akuje awalaani. Venye Mungu alisema mwenye nimebariki siwezi laani. You know? Wajua kuna watu wanatumwa tu, ukiangalia huyu alikuwa ametumwa animalize. Lakini kwa wema wa Mungu akanizuia. Mungu akanihifadhi. Bwana Yesu apewe sifa. Na diposa tukitafakari hiyo somo la kwanza, kwa sababu nataka tupate background ya hiyo masomo yetu mawili, ndio tuweze kuelewa mambo ya kufanya agano letu upya. Wakati aliwaelezea, tumeingia sasa mstari wa 14, anawaambia sasa mumeona uaminifu wa Mungu. Munaona venye Mungu ametembea nanyi. Mumeona venye Mungu amekuwa mwaminifu. Sasa mnataka kuanza kuomba miungu ya hawa adui zenu. Mimi nataka muamue ya kwamba huyu Mungu ndio mtamtumikia. Na akawaambia mimi nitakuwa kielelezo, Yoshua mwenyewe. Na diposa mstari wa 14 anasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Nyinyi amueni, lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia nani? Bwana. Akawaelezea umuhimu wa kumtumikia Bwana. Na tumeona katika neno ambalo lilikuwa linatuongoza, tukiweza kurudi hapo, tukiweza kurudi katika hiyo kitabu ya Yoshua, wacha nifungue hapo Yoshua, Yoshua tumeangalia Yoshua 24, na tulikuwa tunaangalia kutoka 24. Pole kidogo. Tumesoma ya kwamba nafungua Biblia ya Kikuyu badala ya Kiswahili. Just kidogo hapo, tuende katika Yoshua 24 hapo kutoka mstari wa 15. Hapo ndio tumeona Yoshua akisema, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Sawa sawa. Lakini neno ambalo limetuongoza katika mstari wa 24 inasema hivi: ndipo hao watu wakamwambia Yoshua, baada ya Yoshua kuongea na wao, wakamwambia, Bwana Mungu wetu ndio tutakaye mtumikia na sauti yake ndio tutatii. Hatutatii sauti ingine. Bwana Yesu apewe sifa. Wakafanya agano upya, wakasema tunakaa na hawa miungu, lakini Yoshua tumekusikia na tumesikia wewe uamuzi ambao umefanya, nasi pia tumefanya uamuzi ya kwamba huyu mtu ndio, Mungu ndio tutamtumikia, na pia tutasikia masauti ya hao watu wametuzingira, tutasikia sauti ya Mungu. Naye Yoshua akawaambia, wacha sasa tuandike hivi na ikue agano. Bwana Yesu apewe sifa. Somo la pili, Warumi wanaongeleshwa na Paulo. Na Paulo anawaambia jitoleeni. Agano hili la kwanza wanafanya upya, inalingana na sheria. Lakini agano hili lingine la pili ambayo tunaona katika kitabu ya Warumi, wanaambiwa ni neema ya Mungu. It's by God's grace. Sasa si mambo mengi, ni kujipeana. Muamini tu huyu Mungu, mujitolee kama dhabihu na msiweze kukaa mienendo ya watu wa dunia. Nyinyi mumetengwa, na mshikane kama kanisa, mkuwe mwili mmoja, na kila mtu atumie ile kipawa ambao amepewa na akitumie vyema. Na naongea tu in summary. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio tutafakari hayo masomo mawili ambayo inaongea mambo ya kujipeana, ambayo inaongea mambo ya usijihusishe. Ya kwanza wanaambiwa msijihusishe na miungu yao. Warumi nao wanaambiwa msijihusishe na watu wa dunia.
na mambo ya dunia, bali mjue ya kwamba nyinyi ni mwili mmoja wa Kristo na mmepewa vipawa tofauti za kumtumikia Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Tunasema nini katika haya masomo mawili? Tunasema jambo la kwanza, kama unaandika nitasema na Kizungu na nitatafsiri kwa Kiswahili. Nambari ya kwanza, covenant renewal requires one to reflect on God's faithfulness. Covenant renewal requires one to reflect on God's faithfulness. Hiyo ni kusema kufanya agano upya lazima utafakari, uangalie nyuma, uangalie kwe yale uaminifu, uangalie uaminifu wa Mungu. Wewe kufanya agano upya. Na diposa nilianza nikawapatia hiyo illustration niliwapatia tulipoanza, ya kwamba wewe kufanya agano upya, kukaa na huyo rafiki yako, lazima utafakari tumepelekana aje, tumeendelea aje, na diposa ukaamua tutaendelea pamoja. Haleluya! Mungu amekupeleka aje? Ebu tafakari mwaka ambao umepita. Uko tayari kufanya agano yako na Mungu upya? Ama unafikiria, ai, hapo nimefika, ni ai, hapo ni my boss alinitetea. Hapo ni chairman alinitetea, wage nikanyaga. Nimekuja kukuambia it is not the chairman, it is not the chairman, it is God. Ni Mungu mwenyewe amekutetea. Wengine wanasema aki nilikuwa naingiliwa hata kwa biashara, lakini unajua yule mzee mrefu hivi ndiye alinitetea. Huyo mzee mrefu alitumwa na Mungu. Amen. Haleluya. Wajua saa zingine unafikiria pahali umefika kwa sababu uko na hiyo kitu uko nacho, uko na hiyo ofisi, unaanza kuliga na kuligia wengine. Nimekuja kukuambia ni Mungu amekufikisha. Haleluya. Na kama unataka kuenda mbali, lazima utafakari venye wana wa Israeli waliambiwa, tafakalini uaminifu wa Mungu, tafakalini venye Mungu amewapigania, yale Mungu amewatendea, ndiposa muweze kufanya agano yenu upya. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la pili ambao tumeona, covenant renewal. Covenant renewal is a choice you make to surrender to God. Kufanya agano yako upya ni kauli unakata kujipeana kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kauli. Hao watu hawakulazimishwa. Yoshua aliwaambia, amueni leo mtakayemtumikia. Elder wa district atakuja waambie, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Ame make choice yake. Na wewe kama mshirika wa dio district, kama deacon, wewe ndio utaamua, hata mimi huyu Mungu ninapotafakari kwenye amenitoa, ninapotafakari yale amenitendea, kweli ni Mungu amenipigania. Hata mimi nitaamua huyu Mungu ndiye nitakata kauli kumtumikia. Kwa hivyo covenant renewal ni kauli utakata, na hatutakulazimisha. Haleluya. Yoshua hakuwalazimisha, aliwaambia msimamo wake. Nasi kama kanisa tunasimama na tunaambia msimamo wetu, tutaendelea kuhubiri neno. Haleluya. Wewe uende nasi ama ukose kuenda nasi, bora Mungu akuwe pamoja nasi. Ukuje kanisa, ukose kukuja kanisa, uamue utakuja tu umekasirishwa na elder, ati umekasirishwa na chairlady wa guild amekukanyanga. Yeye siye yeye alikuita. Haleluya. Aliyekuita wewe unasema waseme wafanye, nitamtumikia Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Unasema kama neno ambalo limetuongoza linasema ya kwamba wana wa Israeli wakasema tutamtumikia Bwana na sauti yake ndiyo tutatii peke yake. Haleluya.
Wewe utasema nitamtumikia Bwana, hata waongee sitasikia sauti zao. Haleluya. Hii wanasema ati huyu anaongeaga sana nini nini. Tumesema kufanya agano upya ni kutii, ni kuchukua amri za Mungu, kuamua ya kwamba nitajipeana. Nambari 3, covenant renewal is intentional separation from competing influences. Covenant renewal is intentional separation from competing influences. Lazima kufanya agano upya ni kukata kauli, kujitohusisha na mambo mengine yoyote ambayo inakuzingira. Unaamua all influences za dunia, influences za wazazi, influences za wenzangu kazini, uamue intentionally. Unasema huyu sitajiunga na yeye, unafanya hapa sitajiigiza. You have to be intentional. Lazima uamue na useme mimi nitajitenga, sitajihusisha. Kwa hivyo covenant renewal is intentional separation from all the competing, all the negative influences. Number 4, covenant renewal is transformation and alignment by God. Covenant renewal ni kubadilishwa na kulainishwa. Hallelujah. Hai, hiyo ni powerful. Si kubadilishwa na kulainishwa. Hallelujah. Covenant renewal inataka uitikie kubadilishwa na kuwekwa alignment ndio utembee vyema. Gari isipopelekwa alignment inaendaga ikibounce. Miguu isipokuwa aligned, na wewe usipokuwa aligned utaenda ukibouncia watu ukigongana na watu. Covenant renewal lazima uambie Mungu, nimekuja niweke laini, ulainishwe. Haleluya. Ubadilishwe, ufanye umbo mpya. That is covenant renewal, ndio tumeona. And then covenant renewal ni kumtumikia Mungu na roho yako yote. Covenant renewal is serving God wholeheartedly with your gifts, abilities and resources. That is what is covenant renewal. You serve God wholeheartedly. Kumtumikia Mungu na roho yako yote na vipawa zako na nguvu zako na ile utajiri umepewa, si yako. Angalia pahali Mungu amekutoa. Na maringo ndio mingi, na watu wakijua pahali ulitoka, ni Mungu amekutoa, amekupeleka hapo. Ndiposa unashika hii bahasha. Unaposhika hii bahasha, unatoa shukrani zako za kufanya agano upya na Mungu. Unatoa na roho yako yote, ukisema ya kwamba mimi nitamtumikia Mungu na mali yangu na watu wangu na roho yangu na wakati wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikimalizia mambo matano. Tumeona yale tumesoma. Jambo la kwanza, kufanya agano upya inahitaji tutafakari uaminifu wa Mungu. Kufanya agano upya lazima tukate kauli na tujipeane. Kufanya agano upya lazima tuamue kutenganishwa na mambo yote ambayo hailinganishi na yale ambayo Mungu anataka tufanye. Kufanya agano upya lazima tuitikie kubadilishwa na kuwekwa laini. Kufanya agano mpya lazima tuitikie kumtumikia Mungu na zile vipawa tumepewa na mali yetu. Kwa hivyo tutafanya aje kanisa? Wakati huu namalizia na mambo matano ambayo tutafanya tunapojitayarisha kwa ajili ya hii kufanya agano letu upya. Jambo la kwanza, lazima tupate wakati wa kutafakari. A moment of reflection. That is the first step. Hallelujah. All of us tupate A moment of reflection. Wakati wa kutafakari. Imagine, angalia penye mtoto amekuwa, venye Mungu amekutoa, venye Mungu amekuinua. Wakati ulikuwa uko chini, hata unasikia kiroho uko chini, venye Mungu alikupatia nguvu mpya. Lakini saa zingine tunatafakari tu ni kelele. Ai Mungu, mwaka jana nilikuwa nimesema hivi, Mungu hukunifanyia. La, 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 la. Nataka tafakari wema wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. You have another chance. Hata kama biashara haikufaulu mwaka jana, haukuisha. Haleluya. Uko na nafasi ingine ya kuinua hiyo biashara. Hata kama kikundi ambacho ulikuwa unaongoza kanisani haikufanya vizuri, hata kama district yako ilikuwa chini, kuna another chance. Haleluya. Kama ulikuwa unapitia season ambayo ilikuwa gumu, God is a God of a new season. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani tukipanda bebe mahindi inakaaga, tunapanda tunapanda tu, si kuna wakati wa kupalilia, tunafika wakati wa kuvuna. Kwa hivyo hata kama ulipitia wakati mzito, huyo wakati haukuendelea, kulikuwa na wakati wa furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata nilikuwa naambia watu tukivuka mwaka huko Sigona, nilikuwa nahubiri kesha, nilikuwa naambia lazima uitikie venye mwaka ilikuwa. You have to accept. Kama biashara ilienda chini, useme ilienda chini, lakini Mungu unabaki ukiwa Mungu. Haleluya. Kama kulikuwa na kavita kwa boma, kavita kalikuwa, lakini ulinipigania na utaendelea kutenda. Haleluya. Wajua tunakaa in denial. Wacha tuitikie mambo ilifanyika, hatuwezi badilika mambo ya mwaka jana, lakini tuko mwaka huu tumepiganiwa kwa sababu si nguvu zetu. Haleluya. Wengine walikuwa wanataka kukuangusha ukasimama. Haleluya. Kufanya agano mpya, tafakari. Get a moment of reflection. Number 2, get a moment of choice. A moment of making your choice. Kuamua. Upate wakati wa kukata kauli. Kama venye wana wa Israeli walisema, tutamtumikia na tutasikia sauti yake peke yake. Lazima useme hii mwaka sitaki masauti mingi. Hii masauti hata zinanichanganya. Kwa kazini sitaki masauti. Kwa boma sitaki kusikia wamama wanasema nini. Hata wanasemaga mzee wangu ni mbaya, wanasemaga nini, wanasemaga mtoto wangu. Nena, sikia Mungu anasema aje, anaponya hiyo boma. Sikia Mungu anasema anaponya biashara yako. Mungu anasema anakuinua. Claim that which is yours. Hallelujah. Make a choice to listen to God's voice. Get a moment of making choices that are right. Many choices of your family. Choices of serving God in the church. And then get a moment of surrender. Pata wakati wa kusema I surrender. Pata nafasi ya kujipeana. Useme boma yangu, mke wangu, mimi siwezi kumlainisha. Kazini siwezi lainisha huyo mtu ananisumbuaga. Kwa biashara wao wafanyakazi wangu wananisumbua. Kwa plot yangu hao matenants ambao wanasumbua. Haleluya. Mungu atakusema, yuseme na surrender. Nipiganie hii vita. Mungu, nimeamua kukutumikia. I've made a choice. Na wewe Mungu nawe ingilia katikati. Surrender, wacha kushikilia. Tena mengine unataka kujipigania, unataka kujitatulia. Wacha Mungu akutatulie. Mnanisikia? Wacha Mungu akutatulie. Wacha kufikiria pesa yako mingi itatatua. Pesa yako mingi itakuliwa na mawakili, itakuliwa na nani, ukijaribu kupigana na hiyo mashamba yako na maploti zako na mali zako. Kabla uende kwa mawakili, juu Mungu atawatumia. Sijakataa watu waende kwa mawakili. Kwanza piga magoti. Waambie Mungu, I surrender. I surrender. Kwa hivyo kufanya agano upya, get a moment of surrender. The other moment, a moment of transformation and alignment. Get a moment, wakati wa kuambia Mungu nifanye upya, niumbe upya, nilainishe. You know, sometimes sisi tunafikiria Kai huyo chiarido wa ngiru anatakikana alainishwe. Haki anasubua. Saa hii hata nikihubiri kuna wenye unaona wanataka kulainishwa. Siongei na wao, naongea na mimi na naongea na wewe. Tulainishwe. Hello? Unajua saa zingine tukiongea wewe unaona wengine wanataka kulainishwa. Au unasema lainisha huyo mume wangu. Hata karibu tupigie duru hapa. Unasema gei namvumilia, na yeye ndiye anakuvumilia zaidi. Haleluya. Huko kazini unasema haki namvumilia huyo bosi yangu, navumilia huyo koligi yangu. Aya, yeye ndiye anakuvumilia zaidi, wewe ndio hujioni. Ambia Mungu akulainishe. Covenant renewal. Ambia Mungu akubadilishe, akuweke roho safi. Tulisoma na sasa kusoma tena kitabu ya Danieli. Enda soma Danieli 6 mstari wa 3. Danieli aliinua kwa sababu the Bible says Danieli alikuwa distinguished, alikuwa wa kipekee kwa sababu ndani yake alikuwa na roho safi. He had an excellent spirit. The Bible says excellent spirit. Wewe ukiangaliwa roho yako, does it have excellent spirit? Ama ni makoro, ukiona mundu ukaigua ni ũgũtahĩka, ni ũrĩa agwĩkire, ũthiaga ũtirĩte gĩthithi, ũmĩtie gĩthithi, you know, mahasira, mahasira. Hakisi utakufa haraka na kuchoka na kubeba watu. Achilia, kuwa na roho safi. Ambia Mungu niumbe tena, nitakaze, nilainishe. Haleluya. Lainisha midomo yangu ninapoongea, lainisha maneno yangu. Wakati tumekuwa na wakati wa maombi huko kanisa ya Sigona, tumekuwa na masiku ya kuenda kuomba vikundi tofauti tofauti. Hata kama kuna hii maombi ya kanisa, pia sisi pia tuko nayo pale. Na kuna jambo ambalo nilikuwa naambia Mungu, mwaka mpya nisaidie tu kukua calm. Unajua saa zingine watu kama sisi tuko hyper, saa zingine kitu ikifanyika unakimbilia, you want kuitatua mara moja moja. Na hiyo siku niliomba. Niliomba hivyo. Na nilikuwa kwa maombi. Nilijipata kwa accident. Hata gari yangu pale iko na mascratches. Na wakati nilijipata, yasa wale watu tulikuwa tunasuluhisha na wao, nilikuwa naambia Mungu, nilikuomba asubuhi calmness. Calmness. Yaani unawekwa kwa hiyo test hapo hapo life life. Ile uliomba. Saa zingine utajipata hata unawekwa hapo ndio uone kama umelainika. Umelainika. Sasa sikwambii mambo itakuwa rahisi. Labda hata ile unaogopa sana ndio utawekwa ndani yake ndio uonekane kama umelainisha. I don't even remember when I last did an accident. I think it is 20 what? 2019. Lakini sasa ninatakikana hapa nikuwe calm. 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 Nikaenda pale askari wakakuja. Unatakikana ukuwe calm. Wanaitisha au wanaitisha nini? Watu tulikuwa na wana niambia peti upieni tutoke hii maneno. Naambia tulia tu. Na mwishowe tulisort mambo na insurance, hakuna hao polisi wanalipwa na serikali, sisi tunalipwa na ile. Watu walipwe na ile wamefanyia kazi, si ndio? Si tunalipa tax na venye tunakatwa mingi. Haleluya. Kwani sasa wanataka tuwaongezee mbeca citu cikuriagwo ni imemenyi. Haleluya. Pesa yetu si ya kupeleka ovyo ovyo, ni ya huduma, ni ya kazi ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. So yale labda unaogopa italetwa ndio uonekane kama umelainika. Kama hakuja kuwa kelele kelele kwa upate ka kelele kanaingia kwa dizi, kai mhubiri alihubiri na sasa hii mambo ni gani? Unataka kulainishwa. Haleluya. Uonekane kama you can be calm, kama you can be peaceful, kama unaweza penda hata huyu ambaye anaongea maneno maneno. Itatakikana ulainishwe na mambo ya upendo. Upendo inakuwaga gumu kwako. Lainishwa. Nilainishwe. Hasira hasira tulainishwe. Tukuwe na roho safi. Get a moment of transformation and alignment. And finally, get a moment of serving God wholeheartedly. Hii mwaka tuamue kumtumikia Bwana. Kama uko na kipawa, fanyisha kazi. Ile mali Mungu amekupea, peana kwa kazi ya Mungu kama hakuna kesho.
Nakwambia hata uiweke na uiweke haitoshi, haitoshi. Kwani Ruto imetosha? Halo? Imemtosha? Si hata yeye anatafuta. As long as uko hapa, hata usipotoa hautakuwa useme imetosheka. Kwa hivyo peana. Peana. Toa, ifanye kazi ya Mungu, ifikie wengi. Ifanye kazi ya kukusanya wengi kwa pahali ambapo tutaishi milele na milele. Amen. Ifanye kazi ya kuleta wengi. Mnasema mnataka kujaza huku. Ifanye kazi ya kujaza huku, evangelism. Bwana Yesu apewe sifa. Tutige kunyitia, tulekererie. Mwathani arogocwo. Umebarikiwa, umebarikiwa. Lakini ukikuja kwa nyumba ya Mungu ni kushikilia tu. Tunaambiwa hii ni kutoa, PCA ni kutoa, PCA ni kutoa. Sisi tunatoaga, tunafanya kazi ya Mungu. Ni tulitoaga. Watu wanasemaga watu wa PCA wako matajiri kwa sababu tuko na utajiri. Haleluya. Tunajua siri ya kutoa. Hatusukumiwi. Hatukuji hapa kuambia toeni ndio mpate, toeni ndio mpate. Tunawaambia mtoe kwa sababu hiyo mali ni Mungu amewapea. Haleluya. Hatukuji hapa kuambia mtoe ndio iongezewe ikue mara ngapi. Mtoe kwa sababu ni ya mwenyewe, wewe muramati. Haleluya. Na kufanya agano upya ni kusema yote kwako Bwana. Utajiri wangu wote ni kwako. Yale masomo niko nayo nisimame nifundishe wa mama, nisimame nifanye hivi. Ile mambo niko nayo ya hesabu nisaidie kukua a good treasurer. Ile kipawa niko nayo ya kuimba nisimame hapa ni praise God. Nifanye huku kukue na worship ya kipekee. A moment of serving God wholeheartedly. Not listening to the voices of men. Useme kama Wanaisraeli, sisi tutamtumikia Mungu na tukutii sauti yake. Haleluya. Tusimame kanisa. Tupate nafasi ya kutafakari. Tupate nafasi, tumesema nafasi ya kwanza ni kutafakari. Ya pili is that first one, moment of reflection. Pate moment of making your choice, a moment, another moment of surrender, a moment of transformation and alignment, a moment of serving God wholeheartedly. Wacha upate nafasi ya kutafakari. Tafakari. Wacha tuinamishe nyuso zetu mbele za Bwana. Tafakari pahali Mungu amekutoa. Tafakari wema wa Mungu. Wewe hukuisha. Wewe hukukufa. Wewe hukuangamizwa na hayo magonjwa. Wewe hukuangamizwa na zile vita ulipata kazini. Hukuisha wakati biashara iliisha. Wewe bado uko. Oh, ambia Mungu ni asante. Ambia Mungu ni asante. Umekuwa ukilalamika. Kufanya agano upya ni kuacha kulalamika na kuona ukuu wa Bwana. Ndiposa uweze kuendelea kutembea na huyu Mungu. Oh, tafakari yale Mungu amekutendea. Kata kauli sasa, kata kauli. Pata nafasi ya kukata kauli na kusema yenye utafanya kwa nyumba yako. Kata kauli, sema kwa boma yako, sasa nimeamua nitahubiri neno, nitasimama imara. Kata kauli, kata kauli kwa biashara yako. Kata kauli ile kazi utafanya kwa nyumba ya Mungu. Sema sitaki kujua amekuwa nitaenda evangelism, nitafanya hii, nitaiba zaidi, sitachelewa kanisa. Kata kauli useme mimi nitapeana mali yangu, nitapeana. Ni kata kauli. Wana wa Israeli hawakulazimishwa kukata kauli. Hatukulazimishi. Ni wewe ndio utaamua. Jambo la tatu, sema yote kwako Bwana. Peana yote kwa Bwana, surrender. Ambia Mungu venye Warumi waliambiwa, offer yourself as living sacrifice. Ambia Mungu, mimi najipeana kwako, nitumie kama chombo chako, nitumie kama chombo chako. Ambia Mungu akutumie kama chombo chake kwa utukufu wa jina lake. Nambari ya tatu, ambia Mungu akuweke laini, akubadilishe. Pali anaona roho yako imechafuka, pali umekuwa na uzito, umekuwa na hasira juu ya huyo dada, huyo ndugu, umekuwa uko na makasiriko, ambia Bwana akutakaze, akufanye upya, akuweke laini, akuweke laini mwaka mpya, akulainishe. Unataka kufanya agano ya kulainishwa, ambia Bwana akulainishe, ambia Bwana akulainishe, akufanya upya kwa utukufu wa jina lake. Na mwishowe, Ambia Bwana, nataka sasa kukutumikia. Mali yangu, akili zangu, I want to focus on you God. Nataka kujitolea. Nataka kujitolea katika hiyo nafasi ambayo niliteuliwa kuwa kiongozi wa guild, niliteuliwa kuwa kiongozi wa PCMF, wa youth, wa children. Mimi Mungu umeniteua kuwa mshirika wa hii kanisa. Kuwa mshirika, nitakuwa mshirika mzuri, mshirika mwaminifu, mshirika mwenye tabia nzuri. Ambia Bwana, nitakuwa mshirika wa kupeana mali yangu, nitakuwa mshirika wa kupeana zile vipawa ambazo Mungu amekupea. Jitolea, ambia Bwana, mwaka mpya nataka kufanya agano, kusikia sauti yako, sauti ambazo zimekuwa zikikuletea hofu, zikikuhofisha, zikikuletea uoga, unashindwa kutumikia Mungu vyema. Sema hutaki kusikia hizo sauti. Unataka kusikia sauti ya Bwana. Unataka kusikia sauti ya Bwana. Oh Mungu ni asante. Tunataka kusikia sauti yako. Tunataka kusikia sauti yako. Sauti yako ni ya kipekee. Sauti ambayo inatuongoza kwa njia ambazo ni takatifu. Mungu Baba, tunaliinua jina lako. Tunasema ni asante. Pokea sifa, pokea utukufu. Nataka zote tuinue mikono yetu mbele ya Bwana kama sarenda tunapofanya agano mpya. Bwana ni asante. Twaja mbele zako wakati huu. Tunajiachilia kwako tukitafakari ubali umetutoa. Tuomba msamaha wa dhambi pale tumekuwa tukinugunika, tukisema ya kwamba hatutaweza, tukinugunika, tukikosa kuona uaminifu wako. Tusamehe. Twaja mbele zako na shukrani kwa pahali ambao umetutoa. Na wakati tukifanya agano mpya, tunatafakari wema wako, tunatafakari ukuu wako, na tunasema tunataka kufanya agano mpya. Tunakata kauli kufanya agano mpya. Tunakata kauli kutembea na wewe Bwana. Tunakata kauli kusarenda, kujipeana mali zetu na wakati wetu kwa utukufu wa jina lako. Tunakata kauli Bwana, tunataka kubadilishwa Bwana. Tunakata kauli utulainishe, tulainishe, lainisha matamshi yetu, yale ambayo tunatamka yalainishe, lainisha mafikira zetu, lainisha tabia zetu, tulainishe Bwana, tulainishe, tuweke laini mwaka mpya tunapofanya agano letu upya. Na Mungu Baba, tunapokutumikia, tunafanya agano ya kukutumikia upya, kukutumikia na mali zetu, kukutumikia wholeheartedly. Bali tumekuwa tukikutumikia na mawasiwasi, tunajitolea na mawasiwasi. Tusamehe Bwana, tusamehe Bwana. Tunapofanya agano mpya, tunasema kama wana wa Israeli, tutakutumikia na tutasikia sauti yako. Hii ni ombi letu la imani katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen, amen. Mungu awabariki.
Asante, asante mnenaji wa neno. Let's appreciate our preacher better than that. Thank you, thank you so much. Yes, neno imekuja na njia kubwa. Sasa ni juu yako na mimi. Tujiulize, mwaka inaanza, agano yangu na Bwana itakuwa namna gani? Si ni juu yetu tafakari? Yes, sasa ni juu yetu. Na tukasema mwaka wa 2026 it is a year with a difference, si ndio? Yes, tukitafakari vizuri na tuweke agano yetu na Bwana. Otherwise tumekuja kumalizia na tumeshukuru na tunasema ni asante. Geukia mwenzako mwambie asante kwa kutulia. Yes, asante kwa kutulia. This far the Lord has taken us. Sasa tumemaliza service. Sasa tutaamuka tuo rwĩmbo rwa ĩtagwo atĩa? Yes, Rose, simama. Wimbo wa parokia.
Baba, twakuomba utupe nguvu zako
tunapofanya kazi yako takatifu, kuhubiri Injili yako kwa watu, parokia Kahawa West. Baba, twaahidi kushika neno lako na kutenda jinsi neno linavyosema. Bariki parokia,
Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Sasa twende salama, tusalimiane na tujue next Sunday tukutane na kila mtu akuje na mgeni, si ni kweli? Twaiga gĩthomo gĩkĩ gĩgũcoka kũiyũra nginya gũkũ gũtarĩ andũ kũiyũre kĩ? Kũiyũre andũ. Na hiyo jukumu ni yangu na yako, si ni kweli? Yes, you come with a neighbor, you come with a friend. Bwana asifiwe. Yeah, God bless you. Praise and worship.
Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mamera.